JPS Online, kwa pamoja tukupashe.
Amplifier za JPS Online TV, kwa pamoja tukupashe. Na sasa tunakuja kupasha jambo jema sana. Tumeweza kupata ugeni wetu mzuri sana kutoka waimbaji wa nyimbo za Injili ambao watakwenda kujitambulisha peke yao kabisa, lakini niweze kukumbusha kitu kimoja cha ungwana na cha upendo, uweze kushare, like na comment, lakini usisahau kusubscribe channel YouTube yetu. Lakini tunapatikana kwenye tovuti zote za kijamii, Instagram, Facebook pamoja na TikTok. Bwana Yesu asifiwe sana watumishi wa Mungu.
Amina, amina.
Amena, amena.
Tuko vizuri.
Salama sana kabisa.
Yeah. Kabisa, mkono uko juu.
Juu.
Uko juu ya. Amina.
Amina.
Tambua kiongozi wangu hapo, habari za nyumbani za uzima zikoje?
Asi tuko vizuri, namshukuru Mungu kabisa. Wote wazima. Kabisa kabisa.
Sisi ndo haswa tunamshukuru Mungu kabisa.
Mungu ni mwema. Asante sana jamani, tumeweza kushukuru sana kwa ujio wenu. Tumesikia kwamba mna jambo jema, na ngoja ndugu watazamaji waweze kuona ni kitu gani ambacho kinakwenda kupitika siku ya leo baada ya kuweza kupokea wageni wetu hawa. Niweze kumuuliza kiongozi wangu, nadhani mmekuja hapa kwa ajili ya kuweza kutambulisha kiongozi mpya ambaye mmekwenda kumpata. Lakini kabla hujaenda kwenye utambulisho, tutamani kuweza kujua historia fupi tu.
Okay, asante sana, nashukuru kupata nafasi kama hii ya kuweza kutoa historia fupi tu ya Gospel Miracle. Ya kundi hili linahusika na kutoa injili kupitia nyimbo. Kwa hiyo sisi ni kundi ambalo tunatoa injili kupitia nyimbo. Yes.
Tumeweza kusikia kwamba mmekuwa na muda mrefu sana kundi halina mwalimu.
Ndio.
Kwa hiyo mlifikiriaje kuhusiana na hilo na waimbaji walikuwa wanaishije?
Okay. Sawa, ni kweli imepita sasa muda hatuna mwalimu baada ya aliyekuwepo kuondoka kwenda nchini Marekani. Kwa hiyo tulikaa tukaamua kuwa kundi haliwezi likakaa hivyo bila mwalimu, kwa sababu tulivyotoka tu Burundi tulikuwa tunaenda kushuti album moja hivi, nafikiri imetamba sana mtandaoni, watu wanaifahamu vizuri. Yeah, baada tu ya ile album kutoka huko mwalimu akawa ameenda. Kwa hiyo kundi tulikaa bila kuingia studio, bila kufanya chochote, lakini tunashukuru kwa sababu zile nyimbo au ile album tuliotoka kuishuti ndo tulikuwa tunatupa tupa mtandaoni. Kwa hiyo ndo tukaona hapana, tutafute mwalimu wa kukava nafasi ile ya aliyekuwa mwalimu
Na mwalimu ambaye mmekwenda kumpata ni mwalimu ambaye ameeneza sifa za mtu ambaye mlikuwa
kabisa. Na ndo kwa maana tumekaa kimya, tulikuwa tunafikiria kwa kina sana tumpate wapi mtu kama yule aliyekuwepo.
mnapata, ni kwamba inaonekana kwamba mmefanya hongo, kwa sababu tunasikia ni mwalimu ambaye alikuwa na kundi nyingine, sasa hivi mmemchukua. Tukasikia kuna kitu kimepitika hapo katikati hapo, labda
Amna. Kwanza cha kujivunia ni kuwa makundi yote ni ya Injili. Sawa, sio Bongo Flava. Kwa hiyo tunafanya kazi kwa utukufu wa Mungu. Kwanza ijulikane kuwa Gospel Miracle na LOG Gospel ni kama kundi moja, ni ndugu. Kwa hiyo hapakuwa chochote kile cha kuonga au nini, bali ni yale tu yeah. Yes. Kwa sababu ni watu ambao tulianza kufanya nao kazi muda mrefu sana. Yeah.
bila kuweza kuponda muda, tunatamani uweze kumtambulisha ni mtu gani, labda tuko naye kwenye mic au ndo huyo tumesikia amefika huko mlangoni anataka kuingia au ni aje?
Okay, sawa, nichukue fursa hii ya kumtambulisha kabisa mwalimu wangu ambaye tena ndo CEO mpya wa Gospel Miracle ambaye anaitwa Lomas.
Ndio. Ndio.
Nafikiri yupo mbele yetu, yupo kwenye mic.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukawa na moja mbili tatu ya kumuuliza.
Okay.
Yeah.
Asante sana mtumishi wa Mungu kwa kuweza kututambulisha mwalimu wetu ambaye ni mpya. Namuona hapo ana tabasamu tabasamu. Habari yako kaka?
Mimi niko vizuri.
Sana. Umejisikiaje leo kutambulishwa, watu wote wanakuona kwamba Miracle Gospel wanakuja kumtambulisha mwalimu mpya? Umejisikiaje?
Mimi nimeenjoy kwa kweli, nimefurahi sana, yes.
Na umejisikia vizuri kuwa ndani ya Miracle Gospel?
Nafikiri kwamba kama alivyosema mwenyekiti wangu, ndo mwenyekiti wangu, na ili kundi linaanzishwa mimi naliona.
Kweli.
Nipo na mawazo nikachangia Na ushauri nikatoa.
Ndio.
Yaani ni kundi ambalo limeanzishwa mimi naliona liko mikononi mwangu kabisa yani. Kwa ni kitu changu, sio leo tu, ni kitu changu cha toka awali nilikuwa nacho.
Okay, swali moja tu la uzushi.
Hakuna shida.
Sikia, leo umeachana na LG Gospel, umeenda na Gospel Miracle. Ni vitu gani ambavyo vilikufanya uache LG?
Na nafikiri kwamba kitu pekee cha kuweka wazi hapa ni kwamba mimi sijaachana na LG Gospel Music na sikuachana na LG Gospel Music, bali nimekuja kufanya majukumu yangu mengine ambayo natakiwa niyafanye, kwa sababu mimi sio mtu wa chama.
Ah, okay.
Na
Kwa hiyo LG ikikuhitaji uko tayari.
sio kwamba ikinihitaji LG ni mimi.
Kwa hiyo LG ikifanya kazi upo.
LG ni mimi.
Ni wewe.
Maana yake ya LG ni mimi hapa.
Na hiyo Miracle Gospel wamemchukua LG.
Ndio, naweza nikakubali kwa namna hiyo.
Lakini kuna yale majukumu yatakuwa yanaombwa kufanyika ndani ya Miracle Gospel. Hata kama kuna majukumu unafanya LG, lazima uweze kuyatimiza pia.
Nafikiri kwamba hakuna kitu ambacho kinaweza kufanyika Miracle Gospel alafu LG isiratibishe. Kwa nikifanya kitu huku ina maana kwamba kule tayari nitakuwa nimesha cover kila kitu.
Lakini pia tuweze kuelewa vizuri pale ambapo tunahitaji kumuona mwalimu wa Miracle Gospel, ni lazima tupite wapi? LG au tunapita Miracle Gospel?
Piteni moja kwa moja Miracle Gospel, mtamuona mwalimu wake. Naam. Kama kawaida.
Tunatamani kujua kitu kingine cha mwisho. Ni vitu gani ambavyo umetamani uweze kuvikuta kule Miracle Gospel?
Mimi nadhani kwamba paka mimi niamue kusimama huko Miracle Gospel kama mwalimu, kila kitu ambacho nilihitaji kiwepo nimekikuta. Kwa sababu nisingesimama bila mimi kukiona. Yeah. Kwa sababu mimi ni mtu wa mikakati kabisa. Napendaga nikienda sehemu nikute kuna mikakati ambayo imesimama ya kazi. Na imesimama. Yaani paka mimi niamue kuja. Nimechunguza nikaona imesimama, ndio maana nikaamua kuja kusimama kama Miracle Gospel wako vizuri, ndio maana tuko hapa sasa hivi. Yeah.
Ni nini? Kwa sababu tunajua Miracle Gospel ilikuwa inaenda huko nyuma, inaenda, kuna mwalimu alikuwepo, ilikuwa kabisa tunaisikia. Na wewe leo umekuja unatuahidi kitu gani
Nadhani kwamba kama mtazamaji ambaye anatazama muda huu, kama ana smartphone atakuwa tayari ameshaona kitu ambacho kinaendelea mitandaoni, si ndio mwenyekiti? Kwa hiyo yani kuna vitu vinatendeka sasa hivi. Mtazamaji, funga simu yako bwana, tuende vizuri. Yaani mpaka sasa hivi kuna vitu vinaendelea huko. Sawa? Kwa tofauti na hivi tu kuna IP ambayo tayari iko pale
ambao wewe umeisimamia?
ambayo nimeitengeneza mimi mwenyewe.
Hicho kitu ni kizuri, ndio maana umeamua kuja sasa kutambulisha.
Naam, ila huu wimbo ambao tunakuja kutambulisha leo ni hii ni single. Hii sio kwamba ipo kwenye EP no. Hii ni kama bonus track tu ambayo tumeanza nayo. Ilikuwa yes. Ilikuwa mashabiki wa Gospel Miracle baada ya ukimya mwingi sana waweze kuona kazi ndo hii hapa ya mtu mpya, CEO mpya, mwalimu mpya. Lakini after hapo kuna IP iko pale
Wewe
ambayo mimi mwenyewe ndo nimetengeneza na kundi langu ili ambalo tuko nalo sasa hivi.
Gani kazi ya Miracle kutoa EP kama hizo ni kawaida.
bana, ndugu mtazamaji ndani ya JPS Online TV, na kwa pamoja tunakupasha, endelea kupasha mambo mazuri sana.
Yeah.
Ngoja tuweze kuwakaribisha dada zetu pia, tumeona pale waweze kutuonyesha tabasamu. Je, ni kweli wamefurahia kumpokea mwalimu wao? Sawa, si ndio? Ngoja tupate mapumziko kidogo, lakini endelea kukaa hapo kwenye kamera yako au kwenye simu yako, kwenye runinga yako, uendelee kufuatilia kinachoendelea hapa kwenye utambulisho wa mwalimu mpya kabisa, CEO mpya kutoka LG, na sasa amekaa kwenye kiti cha Miracle Gospel.
Yes.
Karibu sana dada zangu wazuri, mnaweza tu mkaingia watu wawaone kwenye kamera na tuweze kusikia ni vitu gani ambavyo mnatamani na nyie kuweza kutuambia baada ya kumpokea mwalimu wetu. Ya, ebane, hawa ni akina dada wa Gospel Miracle. Nao wamekuja kuweza kutoa ushuhuda kabisa baada ya kuona mwenyekiti amekwenda kutambulisha mwalimu wetu mpya. Na ninatamani niweze kusikia hisia zao zikoje baada ya kumpata mwalimu mpya. Je, watamisi yule alopita au bado wanaendelea kuenjoy na mwalimu ambaye ameingia? Habari yako dada?
Nzuri.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Nimesikia nyewe ni watumishi wa Mungu.
Kabisa.
Sawa, mmependeza sana.
Asante.
Leo tumeweza kuona mwenyekiti hapo kwenye dakika zilizopita ametutambulisha mwalimu mpya. Nyie mmempokeaje?
Kwanza tunashukuru sana kumpata. Ni kitu ambacho tulifarijika baada ya mwenzetu kutuacha kwenda nje ya nchi. Na kitu ambacho kimenifurahisha katika Ni kama vile ni yule yule mwalimu mmoja tu. Yaani sijaona kasoro yoyote. Tuna enjoy kabisa. Kama ataendelea hivi basi tunashukuru Mungu. Mbona mambo mengine sasa.
Lakini tuna matumaini kwamba atafanya vitu vizuri na nyie pia mtaendelea kufurahi, sababu utunzi wa nyimbo unaendelea, na nimesikia mwenyewe amesema kwamba kuna EP tayari ashaifanya, imefanyika chini ya ulinzi wake, na kuna nyimbo kabisa zitahiti
Kabisa. Kabisa. Tunaamini. Kwanza ngoma ambazo zimeandaliwa ni nzuri zaidi. Bado. Karibu.
mkadiscuss kwamba tutafute mwalimu, au kati yenu kuna mtu alikuwa anajisikia anaweza kama mwalimu wa Miracle.
Sio kwamba mtu alijisikia kuwa mwalimu wa Miracle, ila kundi lilikaa likaona kuwa hapana, tuwezi tukakaa bila mwalimu. Basi tukakubaliana kuwa sisi tutafute mwalimu ambaye atakayefaa kuwa na Gospel Miracle au Miracle Gospel. Tukamuona anafaa.
Mungu amewaonyesha?
Hiyo ni siri yetu.
Labda niweze kumuuliza mama mkurugenzi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Unaendeleaje?
Salama.
Kwanza jitambulishe kwa majina watazamaji wa kuone.
Kwa majina naitwa Riziki Everina.
Riziki Evelyn. Unaendeleaje?
Niko salama.
Sana.
Sana.
Umepoa?
Nimepoa.
Unafurahi? Tumeona mwenyekiti ametuletea mwalimu wenu mpya.
Ndiyo.
Wewe kama wewe umejisikiaje baada ya kumpokea mwalimu mpya?
Labda niseme kwamba ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu sioni tofauti kati ya mwalimu aliyekwenda na mwalimu mpya.
Kweli mambo ni yale yale, spidi ni ile ile, EP zinakuja kama yani
Mambo ni yale yale. Ile ile. Hakuna kurudi nyuma.
kweli.
Ndiyo.
Mi nilidhani kwamba pengine kunaweza kuwa na changamoto baada ya kumpokea mwalimu mpya kusema huyu mwalimu bwana akituambia tuje saa 9 kufika saa 9 na dakika 1 na kufukuza. Inakuwaje kwenye mazoezi?
Na mwalimu nimuelewa sana.
Nimuelewa.
Ndiyo.
Ila mmesikia taarifa zake, ameoa au bado hajaoa?
Mwalimu ameoa.
Ana mke.
Yeah.
Nilifikiri kwa sababu anaweza akaja lakini akahitaji mke kati yenu.
Na tayari ana mke na mtoto.
Na labda ikitokea mwalimu mwingine sasa anakuja na anahitaji mke kati yenu, je, inawezekana? Na kwenye taratibu zenu zinakuwaje?
Inategemeana.
Okay?
Inategemeana sana.
Na mapenzi. Ikitokea labda wewe umempenda, labda Mungu atasapoti upendo wenu.
Maelewano zaidi.
Maelewano.
Ndiyo.
Hata kama unamuona mwalimu mkali mkali, ukishamuelewa basi.
Kila kitu kinawezekana.
Kweli.
Yeah, mambo yakienda sawa.
Ya, nimesikia kuna nyimbo mmekwenda kuzifanya.
Ndiyo.
Hizo nyimbo mnatarajia kuweza kuzitambulisha wakati gani?
Wakati gani? Ndo bado tupo kwenye maandalizi ya video.
Ndo mpo kwenye maandalizi.
Yeah.
Lakini swali moja lingine tu la ungwana la kuhusiana na mwalimu mpya.
Ndiyo.
Tunajua mwalimu alikuwepo, kuna namna fulani mlikuwa mshampata, mlikuwa mshamzoea. Lakini je, kuna ugumu wa kuweza kumfikia mwalimu mpya ambaye yuko sasa, au ni jambo rahisi tu mnaweza mkamfikia muda wote mkaongea, una changamoto unaweza ukamweleza?
Yaani labda niseme kwa upande wangu zaidi mimi nimemuelewa mwalimu, yuko vizuri.
Yuko poa na anafikika kweli.
Yuko poa. Anafikika.
Kwa tuwe na matumaini kwamba Miracle Gospel haitazima, inaendelea kuwaka.
Nimemuelewa. Haitazima. Kuwaka.
Sawa kabisa.
Ya, ebane, ulikuwa unaendelea kuangalia JPS Online TV na hawa kina dada wameonyesha hisia zao kama ulivyokwenda kuwaona na umesikia walichokisema. Lakini moja tu, tunataka tusikie sauti zenu jamani. Si unajua tukishakutana na kina dada waimbaji tunataka zile vocal zile. Angalau watazamaji wawaone, Labda dada hapo kama una vocal unaweza ukapiga kwa ajili ya kumkaribisha vizuri mwalimu wetu. Yep.
Sawa, haina shida kwa sababu tayari wimbo tunasubiri subiri kutoa, na mimi kama mimi nimeimba chorus.
Yes. Yep. Chorus. Tuisikie hiyo chorus.
Ndivyo itakavyokuwa siku za mwisho kwa wale watakaoingia pepo.
Yeah.
Imetosha hiyo.
I say jamani, jamani. Au dada wewe umepiga vocal humo ndani?
Mimi nipiga vocal.
Vocal basi.
Yeah.
Tupe mambo ya vocal.
Ndugu ujue safari yako ni matendo yako uliyotenda. Usizani ni mwisho, bado mapema. Uyachunguze matendo yako na uyapuuze mabaya yako. Vocal yenyewe ndio hapo.
I say jamani, yani kuna akina dada gospel Miracle. Ni kundi ambayo naipenda. Yaani tuseme ukweli na tuendelee kuifuatilia kwenye channel zao, sijui YouTube wanao, lakini endelea kuandika tu kwenye mitandao ya kijamii Gospel Miracle utawapata. Na ulikuwa nami ni Zubi ndani ya JPS Online TV, kwa pamoja tukupashe jambo la ungwana. Kule nyuma ya kamera kuna mdogo wangu anaitwa Malki na Kevi Soweto. Endelea kutufuatilia kwenye tovuti zote za mitandao ya kijamii. Tunapatikana kwenye tovuti za YouTube, Instagram, Facebook pamoja na TikTok.
Bana, kwa majina naitwa Mr. Lomas. Ya natambulika kwa jina hilo, ni mwimbaji wa gospel music. Nimeshaimba sana nikiwa Hello G Gospel na sasa hivi naendelea kuimba nikiwa na Gospel Miracle kama mkufunzi wa nyimbo, pia kama msimamizi wa masuala mazima ya muziki. Ya niko mbele zenu na kamera ya JPS TV kuja kuwatambulisha wimbo mpya ambao tunakwenda kuutoa Jumapili ya kesho ambao unaitwa Siku. Unaweza ukashangaa ni siku gani? Ni siku ambayo wewe utakuwa haupo duniani, umeshaikata roho, Mungu ameshaamua mema na mazuri kweli, unafaa kuwa mbinguni au jehanamu. Hiyo siku hiyo ndo tunakuja kuitambulisha kwenu sasa hivi, na tumekwenda kudedicate kitu kama hicho, lakini sio kwamba tuna ushahidi kwamba tutakuwa tuko hivi, lakini tumefanya kitu kwa mfano, yani kama hivyo, yani itakuwaje? Wewe utakuwa uko wapi? Utakwenda kuenjoy kweli katika mazingira ambayo umekwenda kuyaandaa siku zote za maisha yako, au ukiwa hapa duniani uliyafanya mema na mazuri hapa duniani, ili kwamba uende kuenjoy hiyo siku ambayo tumekwenda kuitambulisha hapo. Ni wewe sasa, kama haujaandaa kuanzia leo, naomba utengeneze nafasi yako uanze kuandaa, bado hujachelewa. Yote tumeyazungumzia katika wimbo wetu, si ndio? Bado hujachelewa, ni muda mzuri wa wewe kuweza kukaa, kutengeneza maisha yako, kutengeneza Ukristo wako, ili kwamba siku hiyo ambayo tunakwenda kuizungumzia siku uweze kumlaki Bwana hewani katika kuenjoy, katika kufurahi na katika sura mpya na mwili mpya ambao Mungu amekwenda kutuandalia. Mimi nadhani kwamba sina mambo mengi sana, tuweze kufuatilia Gospel Miracle kuanzia kesho. Tuna wimbo mpya na tutakwenda kufanya vitu vipya na kuendelea. Pia tuna IP yetu ambayo tumeshaiandaa, ipo chip, tutakwenda kuwatangazia siku na tarehe ya kwenda kuiposti na watazamaji muweze kuiona. Nadhani kwamba sina mambo mengi ya kuongea, ni hayo machache, na Mungu aweze kuwabariki. Amen.
Amen.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.